Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa ina trend katika nchi ya Tanzania ni kuhusiana na ujio wa timu ya soka ya Plateau United inayoshiriki ligi kuu kule Nigeria. Lakini kwa upande mwingine tumeona mabingwa wa Nigeria wameweza kutua katika nchi ya Tanzania kwa ajili ya kujiandaa na ule mchezo wa marudiano dhidi ya Simba Sports Club. Lakini kwa upande mwingine, moja kati ya matukio ambayo tumeweza kuyashuhudia katika mapokezi ya timu ya Plateau United katika viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pale, tumeshuhudia kikosi cha Yanga ama mashabiki wa Yanga wameweza kujitokeza kwa wingi wakiongozwa na Jimmy Kindoki kwa ajili ya kuwapokea timu hiyo, na tunaona kwa upande mwingine watu wengi wanatafsiri hilo tukio kwamba si la kiungwana, kwa sababu ukiangalia cha kwanza timu ya soka ya Simba ni ya Kitanzania. Kwa hiyo tunaona watu wengi ingetakiwa wajitokeze kuisapoti timu ya soka ya Simba kwa sababu ndiyo timu pekee inayowakilisha katika mashindano hayo ya klabu bingwa barani Afrika, ukiacha na Mungu ambao wanawakilisha katika kombe la shirikisho. Kabla tujaendelea mbali, leo tupo na mgeni mmoja katika studio zetu hapa za Top 5 Media. Tunaomba kidogo atuadadafulie, atueleze amechukulia vipi ili swala la timu ya Plateau United kupokelewa na mashabiki wa Yanga. Tuambie ndugu.
Kiukweli tumeweza kushuhudia timu ya soka ya Plateau United imeweza kufika katika nchi ya Tanzania salama, lakini kwa upande mwingine tumeshuhudia baadhi ya mashabiki wa Yanga wameweza kujitokeza kuipokea timu hiyo ya Plateau United. Kiukweli hiki si kitendo cha kiungwana, kwa sababu ukiangalia timu ya soka ya Simba ndio wakilishi pekee katika mashindano haya. Kwa hiyo tunaona wataweza kupata changamoto kutoka kwa wapinzani wao ambao ni Plateau United. Kiukweli ingetakiwa waende kuisapoti timu ya soka ya Simba na sio timu ya kigeni ya Nigeria.
Hapo umeweza kumsikiliza mpenzi mtazamaji, huyo ni mgeni wetu studio. Lakini kwa upande mwingine tunaona hata sisi wenyewe kutoka 5 Media tumeona si kitendo cha kiungwana, lakini kwa upande wa Simba Sports Club wao wameweza kutoa tamko na kusema kwamba kama kuna timu inataka kwenda kuwasapoti au Plateau United, ama kama kuna mashabiki wanataka kwenda kuisapoti hiyo Plateau United wanaruhusiwa, lakini mwisho wa siku pale kwa Mkapa ambapo mpira tiki taka utachezeka, yani mpira wa mabao mengi na mpira wa pasi utachezeka, basi wataaibika wao wenyewe na jezi zao kama watazivaa basi watazivua. Kuelekea katika mchezo huo tunaona Simba wana advantage kubwa sana ukilinganisha na Plateau United, kwa sababu Simba wameweza kuibuka na ushindi wa goli moja ugenini, goli la Chama pekee ambalo lilitosha kuangamiza Plateau United. Sasa unavyoambiwa Simba walichobakiza tu ni kufanya vizuri katika mechi ya marudiano, aidha sare yoyote ama kushinda kutawapeleka katika raundi inayofuatia. Lakini kwa upande mwingine Simba ana advantage kubwa sana ukilinganisha na Plateau United, kwa sababu Simba yuko nyumbani. Kingine Simba Sports Club yeye ana uzoefu na mashindano hayo, lakini kwa upande wa Plateau United ndio kwa mara ya kwanza wanashiriki mashindano hayo. Na kingine Simba kwa Mkapa hatoki mtu. Tumeshuhudia timu kubwa kama Al Ahly, Sivita, TP Mazembe zimeweza kubanwa mbavu katika dimba la Mkapa. Kwa hiyo kuelekea katika mchezo huo tunaona vitu vingi sana vitaibuka, kwa sababu tumeona kwa upande wa Haji Manara yeye anainadi timu yake iweze kupata matokeo mazuri, lakini tumeshuhudia baadhi ya mashabiki wa Yanga kama wakina Jimmy Kindoki, wao kwa upande wao wanataka kuisupport Plateau United, wanaita Yanga nyingine kutokea Nigeria kutokana na jezi wanazovaa, jezi za njano na kijani. Kwa hiyo tunaona ni mgongano wa vitu, lakini cha msingi tu tunaona sakata hili tuliache kama lilivyo na tuangalie mpira watakaotuletea Simba Sports Club katika dimba la Mkapa pale ambapo mchezo huo unatarajiwa kufanyika siku ya tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka 2020 majira saa 11, na watu wengi tunaona wanaitakia timu ya soka Simba ifanye vizuri ili waweze kuipeperusha bendera ya Tanzania. Kama ulikuwa na sambamba, tuambie kwa upande wako kutokana na Yanga kwenda kuipokea timu ya Plateau United, je, wamefanya vizuri ama wamezingua? Tudondoshe maoni yako. Asante, bye bye.